Ya Mwenyezi Mungu hiyo. Maana yake Mungu mwenyewe ndo atakutia nguvu wewe kuweza sasa kufaulu yale masomo mengine. Huo mfano nakutoleeni mimi kwa sababu ni maneno walikuwa wanayasema wazazi wangu na mimi nikayazingatia na nimeona faida yake mpaka hii leo. Kwenye kata ya Tandale mimi sio diwani tena, 2020 sikugombea, lakini bado watu wanatamani niendelee kugombea kuwa diwani kwenye kata ile. Lakini pia katika nafasi yangu ya miaka 2 nilipokuwa naibu meya, watu walikuwa wanafurahika, jamii ilikuwa inafurahika kwa misaada mbalimbali tuliyokuwa tukiitoa kwa sababu tu ya kuishika dini ya Mwenyezi Mungu, kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu na kutii maelekezo ya wazazi. Kwa maana wewe kijana unapomdharau mzazi wako, unapomdharau mlezi wako, maana yake unajishusha wewe mwenyewe, huwezi kuendelea, huwezi kupata thamani yoyote. Mithali yule mzazi aliyekusimamia umemdharau, mithali yule mwalimu aliyekusomesha umemdharau, huwezi kupata thamani. Siku zote Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kuheshimu na kujiheshimu, na Mwenyezi Mungu atawalazimisha watu wa kukuheshimu wewe, kwa sababu wewe ulikuwa unawaheshimu kwanza wazazi wako, ukawaheshimu walimu wako, basi na wengine watakuheshimu wewe.